Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dodoma katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani yenye kauli mbiu ya shinda uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka za plastiki iliyofanyika katika eneo la soko la wazi la Machinga.
Sasa kauli mbiu hii inaitaka jumuiya ya kimataifa kuendelea kuweka juhudi za makusudi kupinga na kuondokana na matumizi ya bidhaa za plastiki ambazo kwa kweli zinachafua sana mazingira ya nchi yetu, lakini dunia nzima. Ninaziagiza halmashauri zote nchini ziandae utaratibu wa kusimamia utekelezaji wa sheria ndogo mlizojitungia na kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wote watakaokiuka sheria hizo ndogo. Na Ofisi ya Rais TAMISEMI, simamieni halmashauri zitekeleze majukumu yake. Usafi na mazingira ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwa hiyo halmashauri ziandae utaratibu wa kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira yetu. Kila mwananchi awe mlinzi wa mwenzake katika kuhakikisha hakuna mwananchi anayetupa taka ovyo na kuchafua mazingira yetu. Kwa hiyo nataka kutumia nafasi hii kuwaomba Wanadodoma, kuwaomba Watanzania wote tuhakikishe kazi ya kudhibiti taka za plastiki inaendelezwa na lazima tufanikiwe. Tuendelee kupiga vita kwa nguvu zote matumizi ya mifuko ya plastiki na tuimarishe utunzaji wa mazingira yetu, hasa mazingira ya bahari, maziwa, mito na mifereji.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo ameelezea shughuli mbalimbali zilizofanyika katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani jijini Dodoma.
Mwaka huu tumeamua kusherekea tofauti kidogo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, zoezi letu lilianza katika uwanja wa shule ya sekondari kiwanja cha ndege. Ilifanyika kazi kubwa sana ya usafi na upandaji wa miti. Hii ilifanyika tarehe 1. Lakini isitoshe siku ya tarehe 2 kazi kubwa ilifanyika kata ya Makole kuanzia CBE mpaka maeneo ya Chako ni Chako kusafisha na kufanya usafi wa mitaro na maeneo mbalimbali. Na siku ya tatu tulifanya katika barabara ya 7, ya 8 na ya 9. Kazi kubwa ilifanyika huko, ambayo eneo hilo wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI ndio tuliwapa jukumu washughulike na eneo hilo. Lakini isitoshe siku ya 4 kata ya Ipagala barabara ya Miliwa ilifanyika kazi kubwa ya usafi.
Akitoa salamu za mkoa wa Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amesema kuwa mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya wamekuwa wakitekeleza maagizo mbalimbali ya kusimamia utunzaji wa mazingira na kulinda vyanzo vya maji.
Yako maelekezo ambayo umeyatoa Mheshimiwa mgeni rasmi juu ya upandaji wa miti mkoa wa Dodoma tumeendelea kuyatekeleza. Tumeendelea kutekeleza kupanda miti kila halmashauri, tumeendelea kutekeleza upandaji wa miti kila mtu anasoma na mti, kauli mbiu ambayo mlianzisha kupitia wizara yako. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, mmehimiza sana juu ya utunzaji wa vyanzo vya maji, na unafahamu mkoa wa Dodoma chanzo chetu kikuu cha maji ni Mzakwe, ambacho ulikitamka kabisa ukiwa Mbeya na kutoa maelekezo mahususi ya kutunza chanzo kile. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka huu tumeweza kupanda miti 9600 katika eneo lile.
Juni 5 ya kila mwaka ni siku ya maadhimisho ya mazingira duniani, ambapo siku hii inaadhimishwa kuhusu umuhimu wa mazingira kwa maisha ya binadamu. Fredi Cheti, Dodoma TV.